Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea mambo mbalimbali yanayohusu mwili wako na vipi tutaweza kuhakikisha kuwa miili yetu inakuwa salama salmini, hasa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Vile vile mimi hupata madaktari watarajiwa kutoka nchi ya Tanzania wakija kutuelezea masala mbalimbali yanayohusu mwili wetu kwa ujumla, na leo niko naye dokta wetu mtarajiwa Dr. Muhammad Shahari ama anayetoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana studio. Dr. Muhammad Shahari yeye ni mwenyekiti au mkurugenzi ama mwenyekiti wa jumuiya ya chama cha madaktari wanaosoma Chuo Kikuu cha Afrika hapa jijini Khartoum. Karibu sana ndugu yangu Muhammad Shahari, na ujisikie uko nyumbani. Najua ni mara ya kwanza kuingia katika silsila hii ya siha yako ama siha ya mfungaji, na kwa hivyo ujisikie uko nyumbani inshallah. Na pengine tumpatie nafasi dokta wetu atuamkue na mkuu watazamaji wetu kuhusiana na masala mbalimbali ya silsila hii. Naam, karibu sana.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi waljahl ila anwari almarifati walfahm. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Amma ba'd. Na napenda kuwaambia ndugu zangu watazamaji kwamba tuendelee kufuatilia vipindi hivi kama ambavyo vile ambavyo tumekwisha anza, na kama napenda kusema pia kwamba sisi ni wanafunzi, kwa maana hiyo kwamba tunasema kile ambacho tunakijua, inshallah kwa kile ambacho tunafahamu tutakisema, na kile ambacho hatukifahamu inshallah tutatoa udhuru. Na karibuni sana, asante sana.
Naam. Inshallah. Naam, watazamaji wetu wameitikia salamu hizo kwa bashasha na wana furaha kujua tumeandalia nini leo. Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutazungumzia pamoja na dokta wetu Dr. Muhammad Shahari ni kuhusu kufunga na kufungua, masala mbalimbali yanayohusu kufunga na kufungua. Vipi sisi tunafaa kufunga kisayansi, na vile vile hatutakuwa tunakhalifu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tutakuwa tunazungumzia kisayansi jinsi ya kufunga na jinsi ya kufungua, mambo gani ya kufanya wakati wa kufunga, mambo gani ya kufanya wakati wa kufungua, na ndio mambo ambayo dokta wetu Dr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad Shahari atatuelezea katika silsila hii ya kipindi hiki cha Siha ya Afya Yako. Lakini kabla tujaingia ndani dokta, kabla tujaingia katika kufunga na kufungua, kidogo tuangalie, tujiulize kwanza, kuna umuhimu gani wa kujua aina ya chakula kinachotumiwa na mfungaji? Yani sisi tangu silsila ianze tumekuwa tukizungumzia vyakula, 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 na pengine kuna umuhimu gani wa sisi kujua hivi vyakula, ama huyu mfungaji kuna umuhimu gani wa kujua chakula? Si chakula tu tunakula na tunaingia tumboni, alhamdulillah tunasema na tunaendelea, lakini kuna umuhimu gani wa kujua ni chakula gani unachokula sisi kama wanadamu ambao ni Waislamu na tumefunga?
Ndio kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Unajua Kiislamu tunavyoambiwa kwamba kufunga ni ile hali ya kujizuia kutokana na kula, kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujikaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio, Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kitiba sisi tunavyoichukulia funga ni vingine, yani ni katika maelezo yale yale, lakini kitiba huwa tunaiangalia funga kama hali fulani iliyokuwa baina ya mtu kuwa ameshiba, na maana tunaita fed state, na hali ya mtu kuwa ana starve, ina maana starvation, mtu ana njaa sana, ile njaa kali tunaita. Ile katikati ndio tunaita kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo ili kufahamu kufunga ni nini, unafahamu, lazima ujue fed state ni nini, lazima ujue pia ile hali ya pili ambayo ni starvation ni nini, unafahamu? Kwa sababu kama swali lako ulivyouliza, itamsaidia mfungaji kujua kwamba mimi nimefunga, unafahamu, mimi nimefunga, nahitaji nini kipindi nimefunga, na ambapo nitakapofungulia nitahitaji nini baadaye.
Ndio. Ndio.
Kwa ili ajue anahitaji nini baadaye, lazima huyo mfungaji afahamu kwamba kitu gani kwangu kinapungua ndani ya mwili wangu au kitu gani kwangu kinaongezeka ndani ya mwili wangu ambapo nitapokuwa nimefunga. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu.
Okay.
Nitajaribu kuelezea kidogo vile ambavyo nimejaliwa.
Okay.
Kufunga kama nilivyosema kupo katikati ya baina ya fed state na kustavu, starvation.
Na starvation ndio.
Tukianza fed state. Fed state ni hipi? Unajua sisi mwili wetu wa mwanadamu ambapo tunapokuwa tumekula, tunakula kwa malengo mengi sana, lakini malengo makuu ni mawili sisi tunapokula. Lengo la kwanza, mwanadamu anapokula anahitaji kujenga mwili wake.
Ndio.
Hili ni lengo la kwanza, kwa sababu mwili unapoenda kuna seli zinakufa, kuna seli zingine zinachoka kufanya kazi. Ina maana tunahitaji kujenga mwili upya, mwili ufanye kazi upya, unafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokula vyakula tunakuwa na lengo hili, unajenga mwili. Wanasema sio kwamba mwili haujengwi na matofali, sio kwamba mwili unajengwa na chakula. Kwa hiyo hili ni lengo la kwanza. Lengo la pili la kula ni kwamba tunakula ili tupate nguvu, kwa sababu mwili unahitaji kufanya kazi, mwili unahitaji kuona, mwili wetu sisi unahitaji kupumua, mwili wetu ile pumzi iliyoingia inahitaji kuisafirisha katika sehemu zingine za mwili. Hivi vyote hivi vinahitaji nguvu. Kwa hiyo malengo makubwa mawili ya kula chakula, aidha tupate nguvu na pia tuujenge mwili wetu. Kwa hiyo sawa.
Na pia tushibe. Ndio.
Kwa hiyo tukianza na fed state, mwanadamu anapokuwa amekula, mimi nitataja baadhi tu ya viungo vikubwa vikuu ambavyo wanasayansi wa chakula huwa wanakuwa wanavizungumzia sana. Tunapokuwa tumekula, nitaanza na chakula cha kwanza kikubwa ambao ni carbohydrate. Maana vipindi vya nyuma nadhani mlishasema kwamba vyakula vikuu ni carbohydrate, fat na protein.
Ndio. Vitamin.
Kuna vingine lakini hivi ni vikuu.
Ndio.
Kwa hiyo hii carbohydrate tunapokuwa tumekula au wanga, huwa inaingia, inavunjwa vunjwa, inavunjwa vunjwa, inaingia katika mwili. Ikishaingia katika mwili inakuwa kama glucose, ndo hali ya mwisho. Kwa hiyo hii glucose inapoenda inaenda sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza inaenda kwenye ini. Ikienda kwenye ini, ini inaivunja hii glucose, inatoa energy au nishati ambayo ile tunaitumia kufanya kazi kama nilivyosema. Itakayozidi, ina maana nishati yetu kwa sasa hivi hatuhitaji tena nishati nyingine. Ina maana hii itakayozidi glucose itabadilishwa, itakuwa kitu fulani kinaitwa glycogen. Glycogen ni katika mfumo wa carbohydrate pia, mfumo wa wanga. Huu utahifadhiwa katika ini. Itakayozidi zaidi ya hapo, basi mwili au ini itatengeneza, itatia katika kitu fulani itaitwa LDL, low density lipoprotein. Hichi kitu kinachukua ile nani ilozidi katika mfumo wa mafuta, itaipeleka, itaenda kuhifadhi katika chini ya ngozi. Ina maana katika ini tutatengeneza nguvu, itakayobaki itahifadhiwa kama glycogen, itakayobaki itachukuliwa itaenda kuhifadhiwa kama mafuta. Sehemu nyingine ni misuli. Katika misuli yetu tunafanya kazi.
Ndio.
Ina maana utakapokula glucose, ile glucose ikienda, tutafanya kama tutatumia nguvu, ile nguvu tutafanyia kazi, umeona, shughuli zetu za kila siku. Itakayozidi tutahifadhi pia kama glycogen, kama ilivyo katika ini.
Okay.
Unafahamu hiyo ni carbohydrate. Tukitoka hapo tunaenda sehemu nyingine inaitwa hii ngozi pia yenyewe. Glucose ikifika kule kwenye ngozi huwa tunafanya kama tunatumia energy. Itakayobaki huwa inahifadhiwa kama mafuta. Glucose inahifadhiwa kama mafuta.
Ndio.
Ama sehemu nyingine ambayo inatumia glucose tunasema ni ubongo. Ubongo pia unatumia glucose. Wanasema ubongo unatumia glucose saa zote, unatumia glucose. Huwa kuna wakati wa mwisho ndio wanatumia kitu kingine inaitwa ketone bodies, lakini mara nyingi ubongo unatumia nani.
Glucose.
Na kuna sehemu nyingine ni seli nyekundu za damu ambazo kazi yake tunajua ni kusafirisha hewa katika mwili. Hii seli nyekundu za damu kazi yake kusafirisha oxygen au hewa katika mwili, yenyewe inatumia glucose peke yake kufanya kazi. Kwa hiyo itakapotokea glucose hakuna, itakuwa ni matatizo makubwa katika seli nyekundu za damu. Sehemu nyingine kama moyo utatumia glucose kupump, hii ni kwa glucose. Ama aina ya pili ya chakula ambayo tunasema ni fat au lipid.
Ni fats.
Hii ikishavunjwa vunjwa, mwisho kabisa tutakuwa na vitu viwili, kitu kimoja kinaitwa fat acids na glycerol. Hivi vinapokuwa katika ini navyo hivyo hivyo huvunjwa vunjwa tukapata nguvu. Itakayobaki Tunaichukua tunaenda kuhifadhi katika chini ya ngozi kama mafuta. Unaona?
Okay.
Ama katika chini ya ngozi pia vile vile fat itakapoenda inahifadhiwa pia, itakuwa inahifadhiwa kama mafuta. Katika misuli kama tulivyosema mara kwanza, fat inavunjwa vunjwa, tunatengeneza nguvu itakayobaki huwa tunahifadhi. Unafahamu? Ama aina ya mwisho ya chakula ni protein.
Protein.
Protein kazi yake yenyewe itakapokuja yenyewe iwa inahifadhi mwili wa mwanadamu. Kivipi? Kwa maana huwa inajenga mwili wa mwanadamu. Seli ambazo zinakufa, protini kazi yake ndo tunajenga ile tulivyosema mwili unajenga, maana protini kazi yake inajenga.
Tunajenga nyingine.
Hii mwanadamu anapokuwa hajafunga hapo, hii tunaita fed state. Ina maana kama fed state mwanadamu atatumia glucose kama energy kwa kufanya summary kama energy, mafuta atayahifadhi, alafu glucose nyingine itakayozidi itahifadhiwa kama glycogen, nyingine itakayozidi itaenda tena kuhifadhiwa kama mafuta. Protini itajenga mwili. Ama tukija
Sawa sawa.
katika kufunga ambapo ndo fasting state tunayosema, ina maana sasa mwanadamu anaanza ameamua hali. Kwa hiyo aidha mwanadamu ameamua hali, anaweza sema mimi sili, ama anataka kupunguza uzito, unaona wengine anataka kutengeneza figa hali, hii tunaita kufunga pia, wanafahamu. Au mwanadamu amezuiliwa asili kwa sababu za kiafya, maana kuna sababu za kiafya huwa inatokea, sisi tunasema huyu mtu hafai kukula katika kipindi hiki.
Basi.
Mwanadamu pia inatokea. Kwa hiyo aidha anaweza kuwa hali, au mwanadamu anaweza kuwa hali chakula lakini kwa sababu tu za kisiasa, labda watu wanaandamana, wamesema vyakula vimezidi nini, hatuli. Au kwa sababu zingine inaweza kuwa kidini, kama sisi tunavyofunga, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kutiba alaikum salam.
Sisi tunafunga kwa sababu ya ibada.
Okay.
Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amefunga, tunaanza kurudi ile hali ya juu tuliyosema. Mwanadamu sasa anapokuwa amefunga, inabidi ile glucose ambayo imehifadhiwa imeanza sasa inaanza kutoka sasa, ambayo imehifadhiwa kama glycogen, tunaanza kuitumia, ambayo mara nyingi huwa inategemea baadhi ya watu, huwa inaanza masaa 3 4 baada ya kuwa umeshakula, baada ya kuwa umefed state na kufunga.
Mtumika.
Sisi kisayansi inaanza masaa 4 au 3 baadaye, unafahamu.
Okay, sawa kabisa.
Kwa hiyo mtu hapa anapokuwa anakuwa amefunga, hii huwa inaenda mpaka masaa 18, inategemea na baadhi ya watu. Ndio maana sisi Waislamu bado tupo, hata itatokea nchi yako mnafunga sana, baadhi ya wananchi wanafunga miaka 14, masaa 14, wengine masaa 15, 16, lakini bado tunakuwa tupo katika range ile ile ya kufunga.
Kama hapa Sudan tuseme. Ya kufunga tujaingia starvation. Tutakuja tuzungumzie tofauti ya njaa, kufunga na starvation, kwa sababu hizi ni mambo matatu umeyataja na yote umesema yanatofautiana. Tutakuja kuzungumza haya baada ya mapumziko inshallah. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.